Kujiamini na kuhakikisha kwamba wao watano wote wapate, shughuli nyingine wamwachie goalkeeper. Anaanza kupiga ni beki wa kushoto wa Big Bullets ya Mikani Fodia. Ine awape confidence wenzake. Ya Mikani Fodia anapata kwa namna ilivyokaa nywele zile, itumbukiza pembeni kabisa goalkeeper akipishana na mpira. Sajo Elukaga Mwaikenda, tuone naye atafanya nini. Mwaikenda ni Mwaitisa eh? Mwaikenda amelipa kule kule vile vile. Ya Mikani Fodia ndiyo cho ambacho amekifanya kijana wa nyanda za juu kusini Lusajo Elukaga Mwaikenda, akapiga penalti ile na imeelekea moja kwa moja wavuni, na sasa ni Big Bullets wanakwenda kupiga penalti ya pili. Hassan Kajoke, tuone na yeye umahiri wake, hajaenda mbali hivyo. Kajoke, goli! Golikipa anatamani angeukwepa ule mpira. Mpira ulienda ukagonga mwamba wa juu ukamgonga kipa. No. Asalala. Ramadhani Saidi naye hajaenda mbali pia, atalipa. Gaddafi, la haula. Asalala. Mawe imekwenda nje. Ndipo unapoona kama dunia nzima imekuangukia wewe, yani kama umebeba container la 40 feet kichwani, yani do ndo, yani mimi ndo nimekosa mie, ndo umekosa hiyo. Penalty 2-2, Big Bullets wamepata 2, Azam 1. Sasa ni penalty ya tatu anakwenda kupiga Big Bullets. Beki wa kati ambaye pia ameingia anaitwa Miracle Gabeya. Tenda miujiza. Gabeya. Gabeya cheza, golikipa anaitoa ile. Benedict Florence Haule anacheza penalty ile tu. Ili sitokee inabidi niseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Maana yeye kapangua, unasema da, na yule alokosa angepata. Penalty ya tatu. Nafasi kwa Azam kusawazisha. Huyu anaitwa Tapes Evans. Haya. Tapes kule kule. Kule kule alikofunga mwenzake Lusajo Elukaga Mwaikenda, akirejea ye kauweka kwenye nyavu vizuri tu. Penalti 3-3, wote wamepata penalti 2-2. Bado penalti 2-2 kwa kila mmoja. Sasa anakwenda kupiga kiungo mkabaji, maana alikuwa anacheza wawili pale chini, ya Chimango Kaira. Kaira anapata penalti ya 4. Sasa anakwenda kupiga Azam FC. Moja ya nyakati ngumu ni pale anakwenda kupiga penalti ambayo ukiipata ndo mmesawazisha. Abdurazak Hamza kama anamuona vyema. Abdurazak Hamza. Ehe. Ehe. Mawe. Kwa namna alivyoupiga ule mpira sasa hivi unakatiza katiza mitaa ya kwa Mbiku, unatafuta rangi tatu. Na penalti anapiga beki wakati Nixon Nyasulu. Penalti ya 5. Nixon Nyasulu. Nixon. Hapo amechomekea kabisa penalti, unachomekea. Nyasulu! Big Bullets wanakwenda finali. Nyasa Big Bullets wanakwenda finali kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yao.
Waliwahi kuishia nusu fainali miaka ya 90, sasa wameingia fainali kwa mara ya kwanza. Walishindwa kuingia fainali wakiwa ndani ya CECAFA, sasa wakiwa nje ya CECAFA wakialikwa kama timu mwaliko kutoka COSAFA, wanaingia fainali na watacheza siku ya tarehe 14
Mchezo umemalizika.
na Express ya Uganda.
Matokeo katika muda wa kawaida, Azam FC goli 2, Big.